This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, tuliona bwana mwaka jana Harmonize aliposti bwana akasema kwamba nina collabo na Nicki Minaj, lakini mpaka sasa hatuoni collabo ya Harmonize na Nicki Minaj. Ulivyokaa ukatafakari, labda Harmonize alikwama wapi? Je, alisema uongo ama Harmonize alishindwa kumlipa pesa Nicki Minaj ili wafanye ngoma ama collabo?
Kwa Harmonize na Nicki Minaj inawezekana nikawa ni kweli walikuwa na nia ya kufanya kazi pamoja na utakuta walishafanya, ila changamoto ya wasanii wa Kimarekani, yani kuimba naye sio tatizo, tatizo mikataba ambao wanakuwa mnakaa nao mezani,
We ya wale wasanii wa mbele.
wasanii wa mbele. Je, Nicki Minaj alitaka nini kwa Harmonize? Ndio tatizo liko hapo. Kama ni hela, utakuta Harmonize alishindwa hela, au labda mikataba, hii nyimbo iwe 1 2 3 iwe ya kwangu, au hii nyimbo labda mwezi wa kwanza hela ziwe za kwangu, au yani ndo wasanii wa Marekani wa masharti mengi sana. Kwa hiyo hadi uje uwawini wale, ndio maana kuwatoboa wale ni kazi sana. Msanii wa Marekani wanatabia kitu kimoja, kuangalia hii nyimbo itafika wapi. Yaani msanii wa Marekani haingii tu studio na kuimba na wewe tu bila kujua nyimbo inaenda wapi. Wanakukagua sana, yani wanakukagua sana kwamba hii nyimbo itaendaje, hii nyimbo bajeti yake ikoje, hii nyimbo wao wanataka ifikie watu wangapi. Sasa ikiwa mwenyewe nyimbo yako ina labda watu wake ni wachache, haina sehemu kubwa ya kwenda, hawezi kufanya kazi na wewe.
Kwa hiyo wasanii wa Marekani wanaangalia viewers wako kwanza.
Wanaangalia yani kazi yako inamfikiaje mtu, yani inaenda wapi hii nyimbo. Na ndio maana tuliona hata yule Diamond kipindi kile aitwa na Justin Derulo, umeona jinsi walivyosumbuana, na alimwambia hii nyimbo inaenda wapi. Umeona, kwanza aone kwa masafa yenyewe ile ujiri ilitembeaje na mimi remix itaendaje. Umeona, na waliona na kwa nyimbo alivyoona ilivyoenda misafa si Spain, mara sijui imeenda Colombia, mara imeenda wapi, akaona nyimbo ni kubwa. Ni kweli hii nyimbo ikaenda kuwa kubwa, sababu wale hawaimbi tu kwa sababu ya wameimba, wanaimba wanaangalia hii nyimbo inaenda wapi. Kama Alikiba aliimbaga ile na R. Kelly 2010 na ngapi ile, umeona hivyo hivyo, ile ilikuwa hii nyimbo inaenda wapi. Aligundua kumbe hii nyimbo itaimbwa Afrika nzima, itaimbwa Ulaya, itaimbwa Asia. Wakakubali kufanya hicho kitu. Yaani wale hawaimbi tu imadi wanaimba, wanataka kuangalia hii inaenda wapi. Sasa upande wa Harmonize, yeye katika kujipanga sana kukamata soko la Afrika, yeye ni bado, yeye naona anaamini soko lake bado liko Tanzania, na ndio maana yeye wasanii wake anaimba nao hapa hapa sana Nigeria. Umeona, yani kutanua masikio yake, labda nimtafute msanii wa Colombia, nimtafute msanii wa Spain, nimtafute msanii labda wa wapi, yani kitu hawazagi. Umeona, hata Marekani kwa sababu tu wananchi tunamsukuma. Unajua Watanzania tunapenda wasanii wetu. Umeona, tunawasukuma. Bwana Harmonize fanya collab, fanya collab, fanya collab. Utakuta baba Harmonize ndio nimtafute nani hapa haraka haraka. Mwenyewe kwa hana wazo kumtafuta msanii wa hivyo. Umeona? Sasa hiyo kitu utumishi wa akili yako ndio kila kitu. Umeona? Kwa hiyo atafanya na nani? Labda unamwambia Harmonize afanye collab na Mhispania au Mcolombia, atamtafuta nani? Au mtafanya collab na Muhindi, atamtafuta nani? Hajui. Yeye anataka amtafute huyu, amtafute nani? Sasa mtafute wa humu, amtafute Mario, amtafute Chino, amtafute yani wasanii wa humu ndani humu. Yaani ndio mwisho zake zinaishia hapo tu. Umeona Kimara, Mbezi. Umeona? Basi
Kwa hiyo kuna wasanii wengine ni wa nyumbani nyumbani tu hapa.
hapa hapa yani wasanii wa humu humu hawaendi kokote. Hawaendi kokote. Na wasanii hata collab zenyewe wanavizia mpaka hapa wasanii wengine wawalete hapa. Msanii kutoka Nigeria kaja kufanya collab na mtu fulani hapa, ndio yeye amdake afanye naye collab. Sio wazo lake yeye amuite msanii kutoka Nigeria amlete hapa. Hakuna msanii hivyo. Wapo wasanii wachache wanaleta wasanii hao.
Niliona ile Koffi Olomide alivyokuja Tanzania kufanya ngoma na Diamond, niliona alidakwa na Nandy nadhani.
Nandy, Alikiba, wote kwa wana mawazo kufanya naye collab. Lakini baada ya kuona ile kuja sasa na redio fulani kamkamata yule kwa sababu anaimba naye, imba naye, wakafanya hivyo. Na hata nyimbo zao hazikuwa sababu gani? Haikuwa mipango. Kila kitu ni mipango.
Sio kudakadaka tu.
Sio kudaka tu. Kila msanii anakuja hapa na nani zake.
Umeona? Atakuja msanii hapa, atakuja Shaggy. Shaggy akija hapa sasa ndio tutakuwa kina Chino temba naye, sio una mipango naye kuimba naye. Je, katika mfumo wako kuimba naye yule anaweza kaingia? Umeona? Hiyo ndio changamoto kubwa sisi wa Afrika. Hatufikirii mbele. Tunataka fanye afanye, ikishatoboa ndio unaanza na kwenda na huyo huyo.
Halafu bwana, kumekuwa na maswali mengi sana kwamba kwa nini wasanii wa Tanzania tunamuona Harmonize anaenda kupiga show Marekani, Canada, Sweden, lakini pia tunamuona Diamond anaenda kupiga show Marekani na mataifa mengine. Anakuja Rayvanny anaenda mbele kupiga show, Alikiba kidogo. Kuna shida gani wasanii wengine hawa kwenda kupiga show mbele? Shida iko wapi?
Ndio tunarudi kule kule kwenye management. Umeona kwamba unaandaliaje show zao kwa wao mmoja au wataja wote wasanii wakubwa ambao kwa wenyewe mmoja mmoja wanaweza wakafanyaje wakaibeba hiyo, yani show yao wao kama wao wenyewe peke yao. Umeona? Sasa ukimpeleka huyo msanii mwingine huko ana nyimbo moja mbili ndo hot, yani hot, mwisho wa siku nyingine zote watu watamvuruga. Umeona? Au unataja wewe ndo wasanii wakubwa. Rayvanny ikaa jukwani pale, anza kata masaa 3 akaimba peke yake.
Chui.
Chui. Harmonize akaa jukwani peke yake, anaimba hata masaa 3 peke yake. Monde akaa jukwani anaweza kuimba hata masaa 3 peke yake. Umeona? Kwa hiyo inategemea na hao wasanii wengine wanachokifanya. Utakuta labda nyimbo nzuri 3 4. Saa 3 4 maana yake hiyo almost hiyo labda ni nusu saa tu. Umeona? Sasa nusu saa wewe unapelekwa hapo kuna Marekani kufanya show, ukaimbe dakika 10, nyimbo mbili. Watu watakutimua tu. Umeona? Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Hivi ukimwangalia Diamond Platnumz na ukimwangalia mwanamuziki Harmonize, yupi ambaye anakubalika sana Marekani?
Sijafuatilia sana kuhusu hilo.
Lakini namna tunavyowaona wawili hawa.
Diamond na Harmonize.
Harmonize.
Mimi naona Monde anafanya vizuri. Hata ukiangalia ile graph yake ya show zake, yani ana show nyingi sana nje. Kwa hiyo maana yake yeye anafanya vizuri. Umeona? Na hata Harmonize ukiangalia mwaka mzima huu labda show zake za nje tumeona kapost mara tatu, nafikiri mara tatu.
Yeah.
Umeona?
Enda wapi huku Canada, Toronto huko.
Ni mara tatu, kapost mara tatu. Lakini Mondi ukiangalia katika Insta yake kaposti zaidi ya mara 10 na yuko nje. Maana yake ana kazi nyingi za nje. Maana yake yeye ndo anafanya vizuri. Umeona? Kama unafanya vibaya usingejirudia rudia. Umeona? Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Kwa kumalizia, natamani umzungumzie Rayvanny kidogo tu. Rayvanny ni mwanamuziki wa aina gani kwa upande wako? Ukimwona Rayvanny pap chui.
Yaani Rayvanny ni msanii mzuri. Umeona? Na siku zote watu ni vipaji, basi wanakuwa na majivuno fulani. Umeona? Maana mtu mwenye anayejua huwa anajiamini sana. Ndio maana Rayvanny yeye huwa hayumbi. Yeye anajua na anajua, kwa hata kutumia nguvu, yeye anatumia tu akili. Hasa muda mwingine kujua akuendani na yani akuendani na game inavyotaka. Game ni mwingine inataka chokochoko. Na leo Harmonize kafanya hivi, Alikiba kafanya hivi, Diamond kafanya hivi. Hahitaji talent tena pale. Pale inahitaji utumishi wa akili yako. Umeona? Kwa hiyo Harmonize, Rayvanny kukaa kimya kwake ni ajifukia mwenyewe. Hata kama unajua kiasi gani, lakini chokochoko yani lazima mtandaoni. Gari yenyewe bila kuiosha itapigwa na vumbi. Umeona? Kwa hiyo yeye anatakiwa asafishe bongo wake, aangalie watu wanataka kitu gani, aame nao, kujua kusaidii. Ndio unajua una talent, unaimba vizuri, una mashabiki wengi, lakini mashabiki wako mbali na muziki wako wanachukua kitu gani kutoka kwako?
Kwa hiyo Rayvanny amepoa sana.
Amepoa sana. Amepoa sana sana sana.
Bwana, jambo kubwa ilikuwa ni kuzungumza bwana kuhusu Harmonize alivyosema na ngoma yake na Nicki Minaj, lakini mpaka leo hatujaona. Nikaona nije hapa nizungumze na MC Kasi, au sio? Amezungumza kwake kuhusu Harmonize na Nicki Minaj. Je, Harmonize alifeli wapi ama alizungumza uongo? Lakini pia Nicki Minaj labda na masharti yake bwana. Sasa Harmonize alishindwa masharti, au sio? Mambo ya uongozi wenzetu huko, mambo ya management. Kwa hiyo mwamba amezungumza kwake. Cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania. Shukrani sana kwa kuwa nasi.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.